Waswahili wanasema kila kitu huwa kina mwanzo na mwisho, and of course jambo lote lazima liwe na mwanzo and then unakuja mwisho. Sasa hii kauli imedhihirika baada ya Diamond jana kufanyiwa interview na Millard Ayo na kukiri kwamba Mbosso alimfuata na alikuwa tayari kulipa pesa gharama yoyote ile ili yeye kuweza kutoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Basi Diamond alivyofuatwa na Mbosso mini akamwambia Mbosso ni mdogo wangu, mimi siwezi kukutoza hela. Unielewa? Yaani Diamond kwa namna ambavyo ameishi vizuri na Mbosso, Diamond aliona haya kumtoza hela mdogo wake. Basi Diamond akamwambia wewe niishi vizuri kama vipi, wewe mdogo wangu tu, kila la kheri, mambo yaende vizuri. Na akasisitiza kwamba mapenzi alikuwa nao kwa Mbosso ni mapenzi makubwa sana, hivyo asingeweza kumtoza hela kwa namna yoyote ile. Hebu niambie hapo chini kwenye comment, wewe unahisi Diamond alichokifanya ni sahihi kwa kiasi gani? Kuto kumtoza hela msanii wake huyo ni kwa sababu tu ameishi naye vizuri na Mbosso alikuwa na mapenzi mazuri sana na kaka yake huyo ambaye ni Diamond. So Diamond akaona haina haja ya yeye kuweza kumtoza hela Mbosso, ameamua kumpa baraka zake zote mdogo wake huyo Mbosso, ili kesho na kesho kutwa wafaane kwenye mambo mbalimbali, wakikutana huko wafaane. Sawa, hebu niambie hapo chini kwenye comments, wewe unawaza kitu gani? Diamond alikuwa sahihi kwa kiasi gani kuto kumtoza Mbosso hela?